Dkt. Magufuli amesema ni vema jumuiya hiyo itilie mkazo katika kuziwezesha nchi wanachama kukabiliana na matatizo muhimu ya wananchi yakiwemo upatikanaji wa maji, uboreshaji wa miundombinu kama vile barabara na reli, kuimarisha huduma za afya, kujenga viwanda vitakavyozalisha ajira na kuongeza mapato na kukuza biashara na uwekezaji. Aidha, Mheshimiwa Dkt. Magufuli amempongeza katibu mkuu huyo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki aliyeshika wadhifa huo kuanzia mwezi Aprili mwaka huu kwa mipango na mikakati mizuri aliyoianza na katika kutekeleza malengo ya jumuiya ikiwemo kupunguza matumizi, kuvutia wawekezaji na kusimamia kwa ukaribu utekelezaji wa miradi na programu iliyo chini ya jumuiya hiyo. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Liberat Mfumukeko, pamoja na kumshukuru Rais Magufuli kwa ushirikiano mkubwa anaotoa kwake, ameahidi kutekeleza wajibu wake vizuri na kwa manufaa ya Wanaafrika Mashariki.
Nimemwelezea rais kama tuko na projects mingi sana hivi tuko tuna reflect vizuri na ni ku priorities zetu. Tena tuko tunaangalia gisi tunaweza kufanya kazi na wananchi wa East Africa wa benefit.
Wakati wa huo, Rais Magufuli ameagana aliyekuwa mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa linaloshughulika na masuala idadi ya watu hapa nchini UNFPA Tanzania, Dr. Natalia Kanem, ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu mkuu msaidizi na naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la UNFPA.